Tupunguzeni mambo ya ukabila, inaleta athari kubwa sana. Kuna madada wengi saa hii wanapita miaka 40, waume wanapata wa kuwaoa, lakini kwa sababu si kabila letu wanateseka. Tuwahurumieni. Kando na kuwa kuna vikwazo vingi vya kuwafanya vijana wengi wasioe, lakini miongoni mwa hivyo vikwazo ni ukabila. Ni kweli si kweli? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwakujieni munaoridhika na dini yake na tabia yake, fanyeni nini? Muozesheni. Dini na tabia. Angalieni kwa upande wa mume umeambiwa dini na, lakini kwa upande wa mke umeambiwa fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini. Mtume akusisitiza dini na tabia. Hata zile mambo manne yaliyotajwa imetajwa tabia ndani, jamaliha, nasabiha, maliha, walidiniha. Kuna tabia hapa ndani, uzuri wake, nasaba yake, mali yake, dini yake. Lakini chagua mwenye dini. Kuna mahali imetajwa tabia katika hizi nne, lakini kwa upande wa mume mambaje? Man tardona dinahu wa khuluquhu. Unajua ni ishara gani hiyo? Ni ishara kwamba ni rahisi mwanamume kumpatia mke tabia, lakini ni ngumu mwanamke kumpatia mume tabia. Kwa sababu wewe mwanamke ndo mwanamume ndo kiongozi. Kwa hiyo vile utakavyomuongoza mwanamke ndo atakuwa, si ndio? Lakini mwanamke ndo anaongozwa. Kweli atakwambia nataka tabia hii, sitaki tabia hii. Umsikie. Utamwambia kwani tuko waume wawili kwa nyumba moja? Kwa hiyo kwa upande wa mume tumeambiwa tuangalie dini na tabia. Lakini kwa upande wa mke uangalie dini, kwa sababu akiwa na dini ukimwambia nataka hivi, Mtume ameamrisha, atakuwa rahisi kukusikiliza. Na Mtume akasema istausu bin nisai khaira, wahusieni wanawake mazuri, bi maana ni rahisi kusikiliza na kuelewa. Lakini leo imebadilika. Akija mume mwenye kibunda, huwa mara nyingi wanawake asema inshallah Mungu atamuongoza. Lakini akija mume mwenye dini, hawakumbuki yule Mungu aliyepeana kibunda ana amepeana dini, yuweza mfanya aliyokosa kibunda pia apate kibunda na yuko na dini. Tuko pamoja? Mwenye kibunda na hana tabia, inshallah Mungu atamuongoza. Lakini mwenye tabia na hana kibunda, hauambiwi inshallah Mungu atampa. Huwa imeruka.
MBTV, dira ya maisha yako.